So ladies and gentlemen, mambo yanazidi kuwa mazuri ambapo huyu mwamba Ibrahim Traore ambaye ni raisi ama ndio jeshi amri kuu pale nchi ya Burkina Faso leo ama hii wiki tuseme leo, tuseme hino wiki ameweza kutoa amri pale na kusema kwamba ile lugha ambayo ilikuwa inatumika kwenye ile nchi, lugha ya Kifaransa, itaweza kutolewa pale ili wale wananchi pamoja na zile shule ambazo ziko Burkina Faso zisiweze kuendelea kutumia hino lugha ya Kifaransa, na akasema ya kwamba lugha ya Kifaransa hii itakuwa replaced ama lugha nyingine ndio itachukua nafasi ya ile lugha ya Kifaransa ambayo ni lugha ya Kiswahili, kumaanisha ya kwamba watoto ama watu kutoka Burkina Faso ama wananchi wa Burkina Faso watalazimishwa kujifunza Kiswahili ama zile shule za Burkina Faso zitabidi zifundishe lugha ya Kiswahili ili watoto wao in future hapo mbeleni waweze kuongea lugha ya Kiswahili. Na yote hiyo amesema kwa minajili ya kuboresha ule Uafrika ama kuboresha ile community yake ili iache kutegemea ama iache kuonekana kambe kama bado yani they have been colonized for long. So wanataka kutoa ile kasumba ya kwamba bado tumekuwa colonized na Wafaransa. Hivyo basi hataki ile lugha ya Kifaransa iendelee kutumika ndani ya nchi ya Burkina Faso. That's why sometimes mimi wanaona huyu jamaa akiitwa kwa interview zake, instead of yeye aongee Kifaransa, kwa sababu Burkina Faso kama tunavyojua walikuwa colonized na Wafaransa, na watu wengi ambao wako Burkina Faso hata ambao hawajaenda shule, ambao hata hawajasomea ile lugha ya Kifaransa, lakini wanazaliwa wakijipata tayari wanaongea Kifaransa. Na isitoshe vile vile pia ni the same mwamba pia huyu huyu ambaye aliwafurusha wale ma investors ambao ni Wafaransa na ule uongozi wa Ufaransa ndani ya Burkina Faso vile vile pia akautoa, na ndio huyo huyo pia ndo alikuwa kiongozi aliyemtoa yule rais aliyetangulia ambaye alikuwa ameonekana ameshikana na Wafaransa sana zaidi, akajiona kambe kama basi kama ni hivyo bado sisi tuko chini ya uongozi wa watu kutoka Faransa, ya sawa tumtoe huyu rais na tuchukue uongozi wenyewe sisi kama majeshi. So nitakusomea tu comment baadhi hapa ambazo wananchi wa kutoka Afrika nitasema wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hino story mzima ya huyu mwamba ambaye amesema anataka Kiswahili kireplace yule Ufaransa ndani ya Burkina Faso. So kuna huyu ambaye anajiita Godfrey, okay? Amesema hivi: "I fully support that decision 100%. I love Swahili language though I am Nigerian. How I wish I will be adopted all over the continent. Good luck, Mr. President." Akisema kwamba nakubaliana kabisa na mawazo yako President Ibrahim Traore. Mimi ni mtu kutoka Nigeria, lakini napenda sana Kiswahili. Natamani hino sheria ama natamani Kiswahili kingekuwa adopted, yani Kiswahili kingekuwa kinafundishwa na kuwa injected, kudungwa sindano inaonyesha ni Kiswahili kifundishwe continent nzima ya Afrika ili sote tuwe tunaweza kuongea Kiswahili hapa Afrika na kuombea good luck Mr. President, na yani kama anamtakia mema huyu Ibrahim Traore. Good. So let's go to the next comment. Huyu anajiita Demile Fegbri ambaye amesema hivi: "The people of Burkina Faso are not France people. They are Africans. There is true meaning of independent." Ya kwamba watu kutoka Burkina Faso ama wananchi kutoka Burkina Faso sio Wafaransa, hawa ni Waafrika. So kumaanisha ya kwamba wanatakikana wajitegemee wenyewe kwa wenyewe pasi kutegemea Wafaransa ambao they used to be their colony. Okay. Amekuja mwingine hapa ambaye anajiita Chude amesema hivi: "Kiswahili will not offer you a job. Oh mo. French and English is far much better. If you doubt, I'm a Kenyan, President Kenyatta." Mm. Okay, huyu ni Mkenya hapa, Wakenya wako kila mahali. Huyu ni Mkenya hapa amekuja amesema hivi: Kiswahili haitakusaidia wewe upate kazi kokote kule, lakini Kifaransa na Kizungu kitakusaidia kwa mbali sana wewe uweze kupata kazi. Na kama unanishuku mimi ni Mkenya, rais wangu okay. So unajua kuna ile kasumba mbona mbwa wa Kenya sana sana wanapenda kujidanganya na kusoma kwao. Nafikiri huyu amedhihirisha shahiri ya kwamba kuna kale kasumba kwa kwamba Wakenya Wanasemekana wakiona, yani they think as if going to school and learn someone's language ama other country's language ndio ujanja wa kupata kazi. Tushamuona huyu amekuja amejidhihirisha. Well, isikuwe kesi hiyo, sio mada yetu, it's a story of another day. Wewe amekuja hapa amesema anajiita Eunice Wambui Wambui, sisemi ni wapi, lakini mshamjua tayari Wambui Wambui. Wow, soon Swahili language will be an African language as a whole state employment out of African teachers to teach Swahili sanifu, especially we Kenyans and TZ teachers. Yani karibuni Kiswahili kitenda kuwa lugha ya Afrika nzima, continent nzima. Anasema ana raha yeye kama mwalimu, ambapo watapata ajira walimu kutoka Tanzania pamoja na nchi ya Kenya. Tusome comment tatu za mwisho hapa kabla hujafunga hii mjadala, ambayo anajiita Olga Sandolva. I say teach them Swahili along with French and English. They need other language to succeed in this world. Heck, I even teach Mandarin while I'm in it. Seems China is making big move onto Africa as well. Akimaanisha kwamba tafadhali Mr. President Ibrahim Traore wafundishe Kiswahili, lakini wasisimame ama usiwache kuwafundisha Kizungu pamoja na Kifaransa, kwa sababu hizi ndio lugha mbili ambazo kwenye hino dunia zinatakikana ili mtoto ajiwezeshe kwenda mbele. Akamalizia na kusema kwamba inaonekana wa China wameweka nguvu nyingi sana hapa Afrika. All countries need to own language. All countries need its own language, culture and food. That what make you who you are. Yani nchi zote zinahitaji lugha yao pamoja na ile utamaduni wao pamoja na chakula chao, kwa sababu hicho ndicho kinachokufanya mtu wewe uwe kama wewe hapo ulipo. Aha. Comment nyingine hapa anajiita Hamisi Kunda. If that happened in and Kiswahili language become African language, Ibrahim will be a king, not a president anymore. But unfortunately, it's just a propaganda news. Yani huyu amekuja amesema hiyo endapo itakuwa ukweli na Afrika nzima iongee Kiswahili, basi huyu mwamba Ibrahim Traore hatakuwa rais peke yake, lakini itambidi yeye awe kama king hapa Afrika nzima. Lakini nashuku huenda ikawa ni habari ambazo hazina ukweli wowote. I'm going to get back to studying Kiswahili. Huyu anajiita Clara Downing amesema kwamba atarudi ili aendelee kujisomesha lugha ya Kiswahili aijue vizuri kwa ufasaha zaidi. So ladies and gentlemen, tumeweza kuona hapa ya kwamba Waafrika wengi wamependa na Waafrika wengi some of them wamekakambe kama wanasema wanatamani hiyo lugha ya Kifaransa pamoja na Kizungu iendelee kufundishwa pamoja na Kiswahili, lakini wengine wameonyesha ishara ya kwamba Ibrahim Traore kile kitu anachokifanya anakifanya vizuri. Wengine wakasema kwamba Ibrahim Traore pia vile vile atasababisha watu wengine wakose nafasi za kazi hapa duniani. Kwa sababu gani? Atakuwa amewanyima nafasi ya kuongea lugha ambayo inatumika dunia mzima. Nataka wewe ambaye unafuatilia hapa uniwekee hapo maoni yako kwenye comment section, uniambie, je, wadhani hizi habari ni za ukweli kulingana na kile kichwa cha habari ambacho kimeandikwa hapa? Na kama ni za ukweli, je, wadhani hizi habari endapo zitakuwa za ukweli na ifanyike hivi inavyofanyika, itasaidia hii continent ya Afrika ama hili bara letu la Afrika, ama itadidimisha hili bara letu la Afrika kwa sababu ya kuongea Kiswahili? Na lingine la tatu ambalo nataka wewe uniambie ni je, unahisi Kiswahili ndio lugha sanifu ama ndio lugha sahihi ambayo inapaswa itumike kwenye continent ama kwenye bara la Afrika yetu hino jumla? It is what it is. It's KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.